Ilitafuta haki za Zanzibar ndani ya Benki Kuu ya Tanzania. Sisi Zanzibar tulipokuwa nchi wakati huo tulikuwa wanachama wa Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki, ndio ilikuwa benki kuu ya Afrika Mashariki. Katika benki ile tulikuwa na asilimia 10.0 kwa siku anapata mshahara katika benki. Hasemi mfanyakazi kaingia tu na yeye kaingia. Lakini nachowaambia kwanza kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimesoma, nimetumikia nchi hii na nimefanya kazi katika kazi ambazo nimezifanya za mwanzo ni kuanzisha bodi wako mwanzo wa kazi kote Tanzania. Nikamwambia nataka nikupe kazi uende ukaisimamie, nikupe na mzee wako huyu Msaidiani ndio alikuwa katibu wa Kizimkazi, ukafanya kazi na nikamwongoza kwa njia hii. Sasa mna wasiwasi KCB kodi za nchi, lakini mna wasiwasi, lakini sisi kama Zanzibar tuna haki zetu ndani ya
Assalamu alaikum. Naitwa Time Saidi, mfanyakazi biashara ndogo Darajani, ambapo ni mamalishe uwanja wa stendi ya shamba. Tumeondoshwa, tunafukuzwa, tunanyanyasika kama tuliokuwa hatuko katika nchi yetu. Vigezo vyote vilikuja, tukaambiwa tufanye vigezo na tukafanya vigezo, lakini hakuna hata moja lililokuwa. Je, waheshimiwa, angalieni nyinyi wenyewe Darajani ilipokuwa kuanzia saa 11 mpaka saa 5 za usiku. Iangalieni sasa hivi eneo la Darajani mama ntilie liko vipi? Je, sisi wanyonge tuende wapi? Tuna watoto, tuna mayatima, wengine wajane. Mimi sisemi kama ni mjane na mume, lakini sasa kwa utandawazi wa sasa hivi ulio, je, tunashirikiana na mume au tunakaa kitako tunasubiri mume?
Pongezeni sana.
Hapa ndio penye wenyewe kwenye mji. Kwa hivyo leo ndio maana tukafanya maalum, tukasema wacha tupite wote huku tuonane na wenyewe. Tunawashukuru sana. Asante. Asante sana.
Rahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Khatib Zara. Mimi sina biashara yote, mimi ni Kabwela, isipokuwa nampa ushauri Mheshimiwa Rais mtarajiwa kwa wale tumejaliwa Mwenyezi Mungu. Ameahidi kwa wafanyakazi wa serikali mshahara kima cha chini ni milioni 1. Inshallah Allah akujalie ushinde na ufikishe malengo yako. Ushauri wangu, hawa walimu wa madrasa utawafikiria vipi? Kwa sababu wao wanaitengeneza jamii.
Asante sana kwa swali.
Kwa majina naitwa Juma Haji Mamba, ni mfanyabiashara mdogo mdogo katika maeneo ya Darajani. Mheshimiwa, na mimi nataka niungane na mwenzangu hapa aliyopita kuhusu changamoto zinazotukabili kama wafanyabiashara wadogo wadogo Darajani. Mheshimiwa, mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 tulipata mitihani hapa Darajani kama wafanyabiashara wadogo wadogo, tukachukuliwa na askari wa mamlaka ya Mji Mkongwe pamoja na askari wa vikosi vya SMZ wakatuchukua mpaka ofisini kwao. Mheshimiwa, tulipofika kule yalitukuta yaliyotukuta, nilieleza katika vyombo vya habari. Lakini mwisho wa siku, mheshimiwa, tumeenda katika vyombo vya dola kwa ajili ya kutafuta haki zetu. Kuna jambo limetukuta au linataka kututokea hivi karibuni. Tumeelezwa wazi kwamba sisi ambao tulipata ile mitihani, ambao tulifungua kesi, ikija ikiisha hii kesi, sisi ndani ya mji huu tutafute sehemu tukaishi. Na haya ni salamu hizi tumeletewa na Biasha. Bahati mbaya sana kwamba hapa nyuma haya yaliyofanyika, namshukuru mkurugenzi mwenyewe ilikuwa hayupo katika nchi, na naamini pengine angekuwepo asingeweza kutokea. Mheshimiwa, tumefanya jitihada za kutafuta maridhiano sisi na Biasha, nini tatizo, lakini ametueleza wazi kwamba nyinyi mlioenda kutushtaki ndani ya mji huu mtatafuta sehemu ya kwenda kuishi. Mheshimiwa, tuna makundi tofauti tofauti mpaka hivi sasa ndani ya Darajani hii hatuna sehemu za kufanya biashara. Leo imefikia pahala Mji Mkongwe ametuwekea kamera, tukionekana tu mjini wanatafuta mtu mmoja mmoja, kwa sababu tu siku fulani umeonekana mjini, wanatuchukua kwenda kufanya vitendo vya kikatili. Mheshimiwa, tumefikia hapo. Mheshimiwa, tunataka kauli yako kama makamu wa kwanza wa rais kwanza, lakini la pili utatuahidi nini baada ya kukuchagua kuwa rais wa Zanzibar? Lakini kwanza tunataka kauli yako kama makamu wa kwanza wa rais, usalama wetu sisi kwanza tu, wametueleza wazi. Mimi kwa mfano katika uchaguzi huu sitoboi, wataniunganisha na masuala ya kisiasa. Huyu ni Biasha kawapanga watu wake, taarifa ninazo. Kwa hiyo mheshimiwa, kwanza nataka unihakikishie usalama wangu. Nashukuru mkurugenzi yupo, hahusiki na ile, lakini msaidizi wake Biasha anahusika. Asante sana mheshimiwa.
Watu wa mjini mna raha wallahi. Maana watu wanafikiria mnanenepa kwa kula. Kumbe kwa raha za mjini. Haya, asante. Kwa pamoja, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwangu mimi hii leo neema kubwa, siku ya furaha, maana hivi vichochoro vya mji siku nyingi sijavipita. Maneno ya vijana hapa wanasema nimepigwa pini nikipita hapa pita mbio tu, kwa hivyo hata siyaoni yaliyopo mjini, lakini leo alhamdulillah Wametengeneza mazingira, nimepata na mimi kuona mji. Najua mna mengi. Mji wetu huu umekuwa hakuna mtu ambaye anaishi kwa uhakika. Kuna mengi ambayo mengine hayafanani na mji wetu, mengine hayafanani hata kama pengine tuna serikali kwa sababu kazi ya serikali ni kuwahudumia watu, lakini sasa umekuwa ni tatizo. Ukija manispaa, ukija halmashauri, ukija mji mkongwe wenyewe, ukija sisi serikali, kumekuwa ni shida ya TRA. Siku hizi kuna maafisa usafiri sijui usafiri. Mji huu umekuwa mkazi wa mjini anawindwa kama sijui kitu kama kitu gani, kama mkimbizi katika nchi yake. Na haya ndio ambayo yanafanya watu, naamini sote tutake mabadiliko, na inshallah mabadiliko tutayapata.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupe subra na twende tukatimize wajibu wetu, kwa sababu mabadiliko tutayaleta sisi. Tauliza maswali yaliyoulizwa katika mengi, waliopata fursa wachache, lakini naamini wametuulizia sote au wameulizia wengi ambao wana wasiwasi. Swala la kwanza la Bwana Hamisi, milioni 1 itapata wapi? Itatoka wapi? Nye mkuona hamuioni, na mimi si shangai kwa sababu hata ukichukua kuku ukimfunga kwa miaka mingi au kwa siku nyingi, alafu ukimfungua ile kamba hawezi kuondoka, kwa sababu haamini kwamba kishakuwa huru. Sasa na watu kwa sababu muda mrefu wamezoeshwa kuwekwa na njaa, wamezoeshwa kuna watu watumie kwa niaba yao, wao wahangaike. Ukimwambia milioni 1 anaona nyingi sana. Milioni 1, hao wanaochukua wanaomiliki mji huu na nchi hii anakwendea forodhani tu, hii anakwendea forodhani. Na mkitaka kujua.
Sasa Mheshimiwa Rais mtarajiwa amesema nataka kusikia kero zenu, matatizo yenu, maoni yenu. Kwa ufupi kabisa, tutatoa nafasi tatu: mwenye swali, mwenye maoni au kuna changamoto amweleze rais wetu anayesubiri kuapishwa, inshallah akikalia kiti liwe la mwanzo kulitatua jambo lake. Sasa tutapokea watu watatu wanyoshe mkono, niwape mic, aulize swali.
Au maoni, sio vijana tu, yoyote, fanya biashara, nani nani, utasema jina lako kisha
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Hamisi Said. Sasa mheshimiwa mgombea urais wa urais wa Zanzibar, mimi nilikuwa na jina lako mshalitaja Hamisi Said. Ehe, mheshimiwa mgombea, mimi nitakuuliza suala moja. Katika kauli zako umezungumzia juu ya maslahi ya watumishi wa umma kwamba utapandisha mshahara kima cha chini kuwa shilingi milioni 1. Je, mimi mheshimiwa nakuuliza, kutokana na hali ya uchumi ulivyo mbaya, je, pesa hizi zitapatikana wapi? Kwa sababu ni pesa nyingi sana za kuwalipa watumishi. La kwanza. La pili, sijaisikia kauli yako kuhusu wastaafu, kwa sababu wafanyakazi wa serikali ya Zanzibar hapa kwetu wastaafu wamegawika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wanapata mafao Wizara ya Fedha na ZSSF. Sehemu ya pili wanapata ZSSF tu, upande huu mwingine na upande. Sasa malalamiko makubwa sana yako kwa wale ambao wanalipwa ZSSF tu, na ukitizama wao wanalipa income tax kubwa vile vile kama wale wengine. Sijui kwa upande wako unawaambia nini wastaafu na hawa ni wapiga kura? Ni hayo tu.